Mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee, mchungaji wetu
Tupo seti jamani, mashabiki zetu tunawapenda sana. Nipo na Pepo. Nipo na Pepo hapa. Ngolowana. Ngolowana Pepo.
Ngolowana kishosho.
Si ndio? Si ndio? Leo zinaniwasha. Hivyo yani na mbabe huyo hapa. Gaidi Babiloni.
Mwenyewe. Binti mwenyewe. Chini la kwa binti. Ati mzungu about.
Badi.
Nipe mzuka.
Sasa mbona unashoot hakuna kamera?
Mimi hapa gaidi. Katili. Jangili.
Maligasha.
So bakukaya.
Gaidi.
Gaidi.
Jambazi.
Jambazi yenyewe Jangili.
Jangili. Chawi la kisasa. Kutoka USA.
Ili mradi avunje amani, mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee, mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule mchawi, yule wa
Sogeza mwanangu, sogeza, sogeza.
Kesho asubuhi.
Oa, njoo, njoo. Oa.
Unasikia?
Ah, kama kawaida.
Wewe pale
Ah. Oa, guys, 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 serious jamani. Ah, tupo tunakuandalia kazi ya moto kabisa, kazi uipendayo inaitwa Binti Mchawi. Bana, Binti Mchawi ni binti ambaye amesumbua sana kwenye hiki kijiji, lakini tunapata suluhisho.
Oya, unaingiza mistake, kaongelee huko Simba.
Tunapata suluhisho kutoka kwenye neno la Mungu.
Ukifika hapo nipigie simu asinije.
Kwa hiyo wapendwa, tunawaandalia kazi ya moto. Au mnasemaje jamani?
Kameramani hayo makeki sasa.
Kwamba
Naam.
Makosa yangu yasifanye utoke kwangu. Wadada wa siku hizi hawabebi mimba, wewe fanya tu ujifungue. Rafiki yangu Black Mamba atakuletea pampasi. Ah, turururu, turururu, turururu.
Naloga ili mtoboe huko. Loga.
Mko sawa?
Tupo seti jamani, tuendelee kusubiri episodi ya 10.
Unasikia? Script za kwanza. Ndani kwa yule binti wa kuteseka akiwa amefungwa mikono kama kawaida. Binti alihisi kitu. Muda huo sisi tunaona miguu tu peke yake. Sawa? Kisha binti aliyekuwa amefungwa akasema, umekuja tena kunipa adhabu ya fimbo. Ulisema ni kila siku, mbona leo umekuja mara mbili? Binti akasema, akaitikia ambaye haonekani sasa, ni chakula sio adhabu. Shufaa akacheka, hapo akasema, chakula? Ulisema nitakufa kwa njaa. Huku akigeuka. Hapo sasa ndo kamera inafanya inapanda kwa Shufaa. Huku akigeuka. Alivyogeuka anakuta ni binti, ni rafiki yake. Alishtuka na kusema, kwa hiyo hawa ni mabesti. Sawa. Nilijua tu unashirikiana na bibi yako kwenye uchawi wenu. Binti akasema,
Timbi na furaha.
Binadamu anaroga kutwa kucha tunamu.
Naona vizuri?
Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani, mchawi tukose amani.
Jamani, tukaeni mkao wa kula episode ya 11 mapema sana. Kadogo mwenyewe kama njoo uone cameraman sogea.
Kamuumia maskini.
Kameumia. Msione tu kazi zinatoka, watu wanaumia.
Mchungaji wetu tupiganie
Endeleeni kutusupport jamani, watu tunaumia. Yote kwa yote tunataka tu mpate kazi nzuri kila siku. Nipo na Sharifu nyuma ya kamera light man. Yaani ukiona mwanga umekaa poa, ujue ni huyu hapa mwamba. Ukiona sauti imekaa poa, ujue ni huyu hapa mwamba.
Bumu nini? Bumu nini?
Boom swinga.
Singa.
Nipo na Shufaa. Nyamiti huko kashaanguka huko, sio nataka kufa huko. Toa povu huko, sio nataka kufa. Huko tuko na Nyamiti. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia jamani, tujue huyu Shufaa kwa nini yupo humu ndani na hatima yake itakuwa ni nini?
Hapa tupo na Shufaa jamani. Na anafanya nini humu ndani?
Tayari sasa. Tayari sasa.
Hela ya kununua zile samaki za bei ghali kwa naye. Hela ya kununua samaki unakosa.
Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani, mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee, mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule yule wa kijiji, binti mchawi wa kijiji, yeah, mchawi wa kijiji, binti mchawi wa kijiji.
Hivi si ndio? Naomba nani? Naomba kufuli liko hapo. Mesha liko kwenye nani, stendi ya taa. Stendi ya taa. Kwenye taa.
Mchawi wa kijiji, binti mchawi wa kijiji, mchawi wa kijiji, binti mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani, mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee, mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule
Tupo seti jamani, mashabiki zetu tunawapenda sana. Niko na
Pepo mwani wao.
Pepo. Tupo na Pepo hapa.
Gorowana.
Golowana. Golowana Pepo.
Gorowana kishosha.
Si ndio? Si ndio?
Ndevu zinaniwasha.
Si ndio?
Hivyo yani.
Zingatia na mbabe huyo hapa. Gaidi Babiloni.
Jana
Jamii. Jamii.
Binti mwenyewe.
Jamii tunatabasamu.
Shi? Shi?
Jini la kwa binti.
Si?
Ati mzunguka. Round about.
Badi.
Nipe mzuka. Ji.
Mbona unashuti hakuna kamera? Stand by.
Mimi hapa gaidi. Katili. Jangili jambazi.
Maligasha. So
So bakukaya.
Bakukaya.
Gaidi.
Gaidi jambazi jenyewe la Mungu.
Jambazi. Jangili.
Jangili.
Na mimi niongee
Chawi la kisasa.
kama
Kutoka USA.
Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, Tunakuamini ututetee, mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule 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 wa kijiji.
Sogeza mwanangu, sogeza, sogeza.
Kesho asubuhi.
Oa, njoo, njoo. Oa. Kama kawaida. Oa, guys, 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 serious jamani. Tupo tunakuandalia kazi ya moto kabisa, kazi uipendayo, inaitwa Binti Mchawi. Bana, Binti Mchawi ni binti ambaye amesumbua sana kwenye hii kijiji, lakini tunapata suluhisho.
Oya, unaingiza mistake, kaongelee huko Simba.
Tunapata suluhisho kutoka kwenye neno la Mungu.
Ukifika hapo nipigie simu asinije.
I'm a pastor of this village. Kwa hiyo wapendwa, tunawaandalia kazi ya moto. Au mnasemaje jamani?
Kameramani hayo makeki sasa.
Kwamba
Naam.
makosa yangu yasifanye utoke kwangu. Wadada wa siku hizi hawabebi mimba, wewe fanya tu ujifungue. Rafiki yangu Black Mamba atakuletea pampasi. Turururu, turururu, turururu.
Tengeneza wewe sawa samaki. Naloga. Naloga ili nitoboe huko. Loga.
Mko sawa?
Tupo set jamani, tuendelee kusubiri episode ya 10.
Unasikia? Skripti za kwanza. Ndani kwa yule binti wa kuteseka akiwa amefungwa mikono kama kawaida. Binti alihisi kitu. Muda huo sisi tunaona miguu tu peke yake. Sawa? Kisha binti aliyekuwa amefungwa akasema, umekuja tena kunipa adhabu ya pili. Ulisema ni kila siku, mbona leo umekuja mara mbili? Binti akasema, akaitikia ambaye haonekani sasa. Ni chakula, sio adhabu. Shufaa akacheka, afu akasema, chakula? Ulisema nitakufa kwa njaa. Huku akigeuka. Hapo sasa ndo kamera inafanya inapanda kwa Shufaa. Huku akigeuka. Alivyogeuka anakuta ni binti, ni rafiki yake. Alishtuka na kusema, kwa hiyo hawa ni mabesti. Sawa. Nilijua tu unashirikiana na bibi yako kwenye uchawi wenu. Binti akasema, hela ya kununua zile samaki za bei ghali kwa naye. Hela ya kununua sasa unatoka.
Anatufanya misukule ili mradi avunje amani, mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, amani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee, mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule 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 wa kijiji. Binti mchawi wa kijiji,
Hivi si ndio? Naomba nani? Naomba kufuli ipo. Maisha iko kwenye nani, stendi ya taa. Stendi ya taa kwenye taa.
Mchawi wa kijiji, binti mchawi wa kijiji, mchawi wa kijiji, binti mchawi wa kijiji, anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu.
Timbi atraga.
Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule,
Naona vizuri? Jamani, tukaeni mkao wa kula episode ya 11 mapema sana. Kadogo mwenyewe kama njoo uone cameraman, sogea.
Kamumi maskini.
Naona? Kameumia. Msione tu kazi zinatoka, watu wanaumia. Naona? Endeleeni kutusupport jamani, watu tunaumia. Yote kwa yote tunataka tu mpate kazi nzuri kila siku. Nipo na Sharifu nyuma ya kamera light man. Yaani ukiona mwanga umekaa poa, ujue ni huyu hapa mwamba. Ukiona sauti imekaa poa, ujue ni huyu hapa mwamba.
Bumu nini? Bumu nini?
Boom swinga.
Msinga.
Nipo na Shufaa. Nyamiti huko kashaanguka huko, sio nataka kufa huko.
Nyamiti amekufa.
Toa povu huko, sio nataka kufa. Huko tuko na Nyamiti. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia jamani, tujue huyu Shufaa kwa nini yupo humu ndani na hatima yake itakuwa ni nini.
Hapa tuko na Shufaa jamani. Yule Nyamiti. Na anafanya nini humu ndani?
Tayari sasa.
Shaanza kuchangamka.
Tayari sasa.